That watu wengine walisherekea when Raila failed to capture AUC seat or chairmanship. Hiyo ni ukweli, tulisherekea kwamba yeye alishindwa, or rather watu wetu walisherekea. Na niulize, mlikuwa mnataka walie ama mlikuwa mnatakaje? Hawangelia, lazima my life had to go on. Hmm? Whether angeshinda ama angeshindwa. In fact, I dare say it was none of our business kama angeshinda ama angeshindwa Raila. Hiyo ni shida yake na Ruto. But since alikuwa ameambiwa na watoto wetu na sisi wenyewe kwamba haendi anywhere huko anadanganywa na Ruto, watu lazima wangesherekea kwa sababu ameshindwa, na si tulimshinda, pia hatukupiga kura, yeye alipigwa kura huko. So ulikuwa nataka watu wetu walie ama wafanye nini? Hakuna vile watu wetu wangelia. Raila alituangusha wakati tulikuwa na tunamhitaji zaidi, when we needed him most. Yeye alishindwa kustahimili hiyo, akadanganywa hivi at least na Ruto kweli ni professor of politics, hata kama Moi alijua huyu mtu to keep this man busy, wacha nimdanganye hapa, aende huko ajikeep busy hapa na pale, atumie pesa za Kenya, ndio mimi nikiwa Ruto niwe na amani. And that's what Ruto did. Akamwambia utashinda, usijali, utashinda. Kimeumania, tukicheka mnaanza kutulaumu ama mnaanza kulaumu watoto wetu kwamba watu walisherehekea. And for your information, ukidhania ati hiyo narrative mnasema ati watu wa mlima walifurahia, you'll be shocked. It's all over. Why don't you do your own research? Mfanye poll muone huko watu vile walisherehekea all over the country vile alishindwa, because na tunashindwa huyu mtu kama huyu ulizania ni mtu mwelevu angeona hiyo kitu sio vile alikuwa anaambiwa, na yeye hakuona. Yeye alichukua kiguu na njia mpaka Ethiopia, kazunguka Afrika, mwisho akaanguka. Sasa sisi na watoto wetu na watu wote Kenya hii, majority of Kenyans, na wale wanatulaumu kwamba tulisherekea. Ukienda kwa votes zile Raila alipata 1 point something votes, alipata votes mingi kuliko zile, alipata votes nyingi mlimani kuliko zile alipata Nyanza. Na sasa mnaanza kulaumu kwamba sisi ndio watu wa, alivutiwa hapa na watu wengi sana hapa Central, alivutiwa na watu wengi sana. Therefore kuja kuleta narrative ati wampendi, walimchukia, walicheka, ni kwa sababu yeye alikataa kusimama na wao wakati walikuwa na mhitaji. Basi kutoka hapo mnaleta another narrative again ati tunataka akuje atusaidie. Atusaidie sisi? Ako na nini? Raila ako na nini ya kuja kutusaidia nayo upande huu? My friends, sisi hatumhitaji. In fact, nishasema kwa hii mitandao sisi tuko sawa. Kuna vile tumejipanga. Yeye akae kwa Ruto huko, akae na Ruto huko, wacha wote wa kulania huko ndani. Na nimeona kwa magazeti leo ati watamtafutia kiti just to keep him busy, ndio asisumbue Ruto. Sio atafutiwe prime minister, sijui atafutiwe cheo gani, akuje anyang'anywe nani, Kindiki anyang'anywe kazi ingine. Mudavadi hatakuwa na kazi hiyo, that is for sure. Mudavadi hatakuwa na kazi yote, ipewe Raila ati ndio awe na Raila pia ajui kwamba they are keeping him busy, which is okay, na tumekubali. Sisi tunasema apewe wakae huko for the next 2 years, tugoje 2027. That is Our that is our stake shall be in 2027. Hapo ndio tutajua mbivu na mbichi in 2027. Saizi hatuna haja, hatumtaki ati akuje atusaidie na nini, hatutaki atusaidie. Yeye akae na watu wale wake, hiyo group yake ya all those sycophants wake wakae na wapeleke kwa Ruto. Lakini all I know is that Mjaluo wa kawaida, majority of Luos wanahangaika vile sisi tunahangaika. Ili sukari tunanunua bei kali kwa duka, mafuta ya petroli kwa magari zetu, we are facing the same life challenges, na hakuna mtu ajui hiyo. And we cannot, and our people cannot and will not atiwasupport mtu kwa sababu ni mtu wetu. Lazima kuwe na value. Tumetoka kwa hii serikali, si ati tulikuwa tuipendi, na I keep repeating again, hatukutoka kwa hii serikali kwa sababu ya Gachagua kutolewa. Tulitoka kitambo wakati tuliona tumedanganywa, tumedanganywa, maendeleo hakuna, hakuna maendeleo tulipata. Hiyo ndio tukaona tutoke. So Gachagua alitoka akatupata huko nje na akakimbia mpenye tuko, tukamkaribisha na tukasema tutakaribisha anybody else, wote wale watatoroka kwa hii serikali tutawakaribisha, apart from the current or the sitting MPs, kwa sababu part of the problems we are facing right now ni zile which were created by this current parliament. So what am I saying? All I'm saying is that sisi without our MPs tuko sawa, tutakula shida. Tumekubali kukula shida zetu, tukule shida kabisa miaka 2. Na si hata ukienda Samburu, uende Lamu, uende Mpeketoni na huko Lamu, ama uende Msambweni and all over Kuria, shida ni moja, ni hizo hizo hizo. Ukienda hiyo Mandela alikuwa hapo juzi, mkubwa alikuwa kwa Mandela, shida ni zile zile, ni hizo hizo. So tumeungana sisi kama Wakenya wale wanapata wanakula shida, tumeungana against poverty, Kenyans against. Sasa hii ndio wakati wa dynasties sasa versus hustlers. Sasa this is the time now. Sisi hustlers compare na dynasties sasa, au wote wa MPs are dynasties, they are all dynasties. Ruto alikuwa na Tom ako huko ndani sasa kwa dynasties. Sasa tunataka mtu wetu ule tutachagua ule ataangalia maslahi yetu, na tutaamka mapema. We shall wake up early. Not by the way, not necessarily to vote somebody else, but to vote this government out. Hiyo mshike na mwekelee kwa maanani. Watu wengi wataamka mapema kuitoa because taxes, these taxes na hatuzioni, hatuzioni ziko wapi? Ni wapi maendeleo iko? Ni wapi maendeleo unaona hata kwenu? Na niliuza some other times here, sometimes back. Kwenu kuna maendeleo inaendelea huko kwenu jameni? Ama ni kulaunch transformer? Kulaunch transformer ama tap ya maji katap katangi kanawekwa hapo nyuma na? Therefore mjiandae vilivyo nyinyi serikali na wafuasi wake, we are coming. Msiseme Raila anakuja kutusaidia from today. Hatumtaki, awasaidie. Yeye awasaidie huko. Sisi hamtutaki karibu na sisi. Awasaidie huko kwenu. Wacha sisi tujisaidie. Sisi tumejipanga vizuri my friend. Tumejipanga vilivyo.